Na Simba naye anawatazama Azam pale, baadhi ya watu kwa Faisal hawajakata tamaa pale Azam kwa kijana wao.
Kwa Faisal pia. Faisal.
Maongezi kila siku wanayahitaji yafanyike. Kwa hiyo wana tafuta uongozi wa Azam na wenyewe.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sajili likiwa linakaribia karibia, nikasema nikutafute ndugu yangu, kuna majina ya kizawa nayasikia, kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na Kelvin Nashon lakini pia Chobwedo kujiunga na Unyamani? Nikasema huenda nikapata details kutoka kwako.
Mnyama bana yuko serious. Mnyama yuko serious na wamegeni momentum bahati nzuri kuelekea mwisho wa msimu. Unajua Simba mwanzo walikuwa wanasumbuka, yani timu huna beki imara, huna viungo imara, huna washambuliaji imara, mawinga ndo hao zima waka enzi za kina Kibu, kina Mtale na wengineo. Kwa hata ile uti wa mgongo wa timu walikuwa hawana. Lakini baada ya dirisha dogo wamepata uti wa mgongo wa timu ambao sasa inawafanya wazitazame nafasi chache chache tu za kuziba na kuongeza ubora. Nyingine tayari zimejitosheleza, ukienda sokoni unataka kuongeza ubora. Kwa mfano upande wa Libase, upande wa Oura, yupo Mpanzu pia. Manake eneo hilo ukienda sokoni inawezekana usitafute wakuja kumtoa mtu kwenye nafasi, unatafuta backup kwenye hilo eneo kwa sababu tayari aliyeko yupo bora. Eneo la Chama ni kuja kumuongezea nguvu ambao kuna kina Loemba pia, japokuwa kuna wasiwasi kwenye kuprove. Kwa Simba sasa hivi anachokifanya sokoni, anatafuta namba 6 Mati, ambayo kwa taarifa nilizonazo kutoka kwa moja ya watu wa bodi ya Simba, tayari Kevin Nashon amepokea pepa yao na amekubaliana nayo. Ofa ni nzuri, amesema yes. Kwa hiyo huyo kama kuna vilabu vingine vilikuwa vinamtaka, milango yawezekana imefungwa. Kevin Nashon ambaye ni kiungo, maanake hilo ni eneo linaloongezewa nguvu, eneo la Yusuf Kagoma ambao kiuhalisia halina mtu mbadala. Kwa hapo moja kwa moja ndugu yangu Singano, hapo unaweza ukaona jinsi ambavyo analiwa kichwa hapo Kante.
Ujio wa Nashon analiwa kichwa Kante.
Yani Nashon anavyokuja huioni nafasi ya Kante. Kwa sababu gani? Kante ndo anatakiwa kuwa mbadala wa Kagoma. Ila kama ukifuatilia mechi za Simba, Kante hajaweza kucheza peke yake bila Kagoma, ila Kagoma anaweza akacheza bila Kante. Umeelewa? Kwa hiyo watu wameangalia, wanataka mtu ambaye hayupo Kagoma anazima peke yake. Ambaye wao wameona ni Kevin Nashon, na tayari Kevin Nashon amepokea pepa, deal done. Mwingine ambaye wanataka kuongeza kwenye mapana ni eneo la winga. Target ni Chobwedo.
Simba.
Yes, Simba hao wanamtarget Chobwedo, lakini hawajakamilisha kwa sababu ndo kama nilivyokuambia, eneo la winga sasa hivi kwa Simba lina utajiri. Kumbuke Mpanzu anazima kushoto, anazima kulia na anazima kama false nine sasa hivi. Alafu kuna Oura, kuna Libasa ambao ndo ni kama primary wanaanza kwa hivi sasa wanao kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo lenyewe lina utajiri, wanataka kuliongezea. Kwa hiyo Chobwedo wanamwendea. Kuna watu walikuwa wanatetesi kwamba Chobwedo tayari, lakini nimehakikishiwa kwamba Chobwedo bado hajamalizana na Simba. Wao wanamwangalia kwa jicho ambalo yes or no, kama wakipata option ama watafute wa kimataifa mwingine wakuja kuongeza nguvu kuliko kuchukua mzawa, basi nalo ni eneo ambalo wanalitazama. Nadhani mwisho wa msimu wakiangalia nafasi za wazao walizonazo, kuna haja ya kuongeza wazao au mwenyeji, ndo inaweza ikampa nafasi Chobwedo kwa Simba hii ambayo tayari inaonekana kuwa imejipata kwenye maeneo mengi.
Sawa, majina ambayo huenda akaliwa kichwa ama kupigwa panga kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili.
Wengi wengi. Kwa mfano ngoja nianze na chama la wananchi Young Africans. Kwa wananchi pale bana, unajua kuna Buba, kuna wale waliotolewa kwa mikopo kwanza. Wao wataenda moja kwa moja hao. Kina Balakonte, yani wao ndo imeisha historia yao. Waliopo kina Buba historia yao imeisha. Ukija kwa wazawa kuna kwa wageni bado huwezi amini kuna debate mpaka ya Dube.
Eh?
Dube na Depu.
Draft ambayo inapigwa Jangwani.
Yani Dube na Depu. Mmoja abaki mmoja.
Achomoke.
Asante. Asante kwa kushiriki. Kuna kale sasa hivi kwenye kuedit utakaweka kale goodbye.
Goodbye.
Kale. Kwa kati ya Depu Na Dube mmoja anatakiwa kupigwa kale goodbye pale Jangwani ili washushe mashine nyingine ambayo inaweza ikawapa goli 20. Dube anafanya vizuri, lakini kuna watu kwenye kamati hawaridhishi kwa sababu anakupa goli 10, assist 9, ambayo kuna mechi anashindwa kuamua mechi. Kwa hiyo yawezekana magoli yake anafunga kwenye mechi ambayo sio muhimu. Umeelewa hizo calculation zinapigwa? Kwa hiyo eneo la ushambuliaji Young Africans kati ya Depu na Dube mmoja lazima apigwe goodbye. Eneo jingine ni kwenye mapana ya uwanja Young Africans. Eneo moja amepata Okelo ambayo pia anaweza akacheza ndani kama inside 10 analimudu, lakini kwenye mapana bado energy ya Max imepungua, hawamuachi, lakini wanataka kuliongezea nafasi hilo eneo. Lakini eneo la kiungo Mudathir power yake imepungua, wanataka washushe. Unajua msimu uliopita walitaka kushusha Balakonte azime pale kwa Aucho, imeshindikana. Wameshusha Damaro azime pale, imeshindikana. Kwa hiyo wanatafuta mtu bado wa kuvaa vile viatu vya yule Mganda Khalid Aucho, ambao nayo bado ni changamoto. Kwa hiyo nayo ni eneo ambalo simuoni Damaro akiendelea. Kwa hiyo na yenyewe itaishia hapo. Eneo jingine ni eneo la ulinzi, wanalitazama baada ya majeruhi ya Dickson Job, nahodha Mwamnyeto anarejea, changamoto zilizotokea hapa mwishoni wamelitazama sasa kama ni eneo ambalo Asinki anatosha ama atoshi, nayo ni debate ambayo tunafahamu sasa hivi asipozima Mwamnyeto atazima Asinki na Batu. Kwa hiyo wanalitazama ni eneo ambalo je, Asinki anatosha asipokuwepo Dickson Job? Kwa hiyo nao ni eneo ambalo wanalitazama kama eneo la kutafuta mbadala. Lakini moja ya shock story ambayo inaweza ikakushangaza ni kwa tetesi nilizonazo ni kuhusiana na eneo la Diarra.
Taarifa zinasema
Taarifa kwa Diarra zinasema huyu bwana anapata kiburi, huyu bwana anajiona yeye ni yeye, kwa huyu bwana huyu tumtafutie.
Mbadala wake.
Na kwa sababu ni jua la jioni tuwe makini. Atafanya jambo huyu, kuna siku tutabaki hapa tunashangaa, au anafanya haya kwa sababu hamna wa uwezo wake.
Na kanuni haziruhusu kuwa na magolikipa wawili wa kigeni.
Ndio hilo sasa ndani inatafutwa sasa.
Kwamba achomoke na yeye.
Nani? Yeye ni kumuongezea mtu wa eneo anayeweza, au ikishindikana basi tulete mashine nyingine kutoka nje.
Yeye achomoke.
Na jeuri ya wanayanga si unaijua? Unaweza ukawa bora kwa wanayanga lakini wakiamua lao linafanyika. Kwa hiyo hiyo nao ni taarifa ambayo ilinishtua pia. Hiyo ni kwa Young Africans, lakini pia hawajakata tamaa pale Azam kwa kijana wao.
Faisal.
Hawajakata tamaa.
Yanga wanapushi
Hawajakata tamaa kwa kijana wao.
Faisal.
Maongezi kila siku wanayahitaji yafanyike. Kwa hiyo wana tafuta uongozi wa Azam na wenyewe Young Africans wazungumze kuhusu kijana wao. Kama unavyoziona namba sasa hivi zinatisha za kijana 14 goli.
Na Yanga wameshawishika.
Washaishika na zile namba. Unajua ni yule kama ni mwanamke, ni yule ex unajilaumu kumwacha au yeye kukuacha.
Faisal
Ni ex ambaye kila siku ukijifungia ndani unalia hivi, kwa nini niligombana naye huyu?
ukimuona anapendeza, anawaka.
Kwa nini? Yani ujue tu uogo kwenye maisha ya kawaida unatamani ex achoke. Awe choka mbaya yani, ili useme huyu ilikuwa mimi tu, bila mimi kiko wapi?
Kwa hiyo Yanga bado
Sasa Faisal imegoma hiyo. Kila ukitia dua na ubani mambo ya mwendee vibaya ndo ya kwake yanamnyokea, sio Taifa Stars, sio Azam FC. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia wanatamani marejeo yake warudie, na nadhani ni maeneo muhimu ambayo kwa Young Africans wanayatazama kama shoko. Kwa hiyo Azam pia na Simba naye anawatazama Azam pale baadhi ya watu kwa Faisal na baadhi ya watu pale kwenye nafasi zingine zingine hususan za wazawa wanaangalia pale.
kwa Faisal pia. Anatajwa Chilambo.
Kwa hiyo wanaangalia Chilambo, Nado wanatajwa. Unajua zamani Simba Yanga walikuwa wanamuinda Ayubu Lyanga. Aliwaka sana. Bahati mbaya majeraha yakamuondolea ile consistency, lakini Nado amekuwa na ile consistency. Kwa mawinga wazao wa Kitanzania, ukizungumziwa pure winga anayefunga, ana assist, anakupa ball dancer, sasa hivi ni Nado. Kwa hiyo naye anatazama unyamani. Kwa hiyo ni Azam wajitazama, wanaweza badala ya kujenga wakabomolewa tena.
Wanawacho?
Wanaoachwa kwa Msimbazi. Kwa Msimbazi wanaoachwa bana, tetesi zinaangukia pale pale kwenye eneo la kiungo kwa Kante. Loemba naye anapimwa. Loemba hizi Ino Loemba hizi mechi za mwisho wa msimu hizi anatakiwa kuprove sana hizi zilizobaki. Yaani ni kama Sandakalawe kwake. Anaweza akaokota mbaya au akaokota safi. Kwa hiyo naye ajitazame sana. Eneo jingine wala ambao hawako kwenye mfumo nao wanatazamwa kama Mohamed Jabel anatazamwa. Kamara, huwezi amini pamoja na performance ya Kasali bado watu wanamfikiria Kamara na Kasali nani abaki. Kwa Kasali pia mwenyewe bado hajajihakikishia hiyo nafasi. Watu wanaweza kaopt kurudi na Kamara. Kasali akaondoka au akaachana na Kamara. Kwa hiyo iko hapo Nabi Kamara naye anaachwa. Hiyo hata nafasi hapati. Mwalimu mshambuliaji unamuona Steve Barker kocha hampi nafasi, anatokea benchi. Kwa hiyo hatoshi, yani tafasiri ya kawaida, naye wanatafuta mshambuliaji bado akilini anakuja Kagere kichwani mwao kwamba mshambuliaji anayehitajika ni Kagere.
Simba.
Yani template, kama una template yako mtu wa kuingia kwenye ile template ni Kagere. Kwa hiyo naye wanamtafuta mshambuliaji wa level hiyo ya Kagere. Kwa hiyo mwalimu naye pia karata yake anaweza akarejea kwenye klabu yake ya Raja. Ya Wydad, klabu yake ya Wydad.
Bwana mimi Wydad, of course mimi nikushukuru sana ALBOGAST.
Pamoja sana ndugu yangu, tutaendelea kupeana updates mwisho wa msimu huu, vitu vingi vinatokea, tutazidi kupeana.
Taarifa ni nyingi.
Sasa next time nazifuatilia wanaokuja kutoka nje.
Tukija hapa tunazidaka.
Yani kuna mtu atachukua nafasi pale, atatoka South Africa atachukua nafasi ya Neo Maema pale Simba. Ni mashine hiyo, eneo la kiungo. Hiyo ichukue next time nitakwambia.